Members, observe. I'm going to point direct to the point. Point number one, about Kalonzo Musyoka as the best candidate during 2027, on 9th August 2027 general election.
Ken.
So we, as a youth, who are saying that Kalonzo is the best, this opinion poll shows that Kalonzo is the best.
Maja kanye. Magi girwa ma Siaya.
Kalonzo has been stand with Raila Amolo Odinga since 2013 up to 2020, 2022. Raila Odinga told Kalonzo that after me get seat, I will allow you to be the sixth. I will only serve for one term. But Raila Amolo Odinga refused. So let me tell you, all the people of opposition, so wait, people are going to bargaining table. Kalonzo will be there, Natembeya will be there, Matiang'i will be there, and Gachagua. So Gachagua, according to the constitution, has been impeached. A removed deputy president or governor is not allowed to vie for any seat according to the 2010 constitution. So he will be set aside. So Kalonzo will be here. So Matiang'i, we cannot allow a few individuals to come and rule us. We cannot allow that. There's no way somebody has 1.8 million, another one has 2.5 million, then another other community has 3 million, then you are coming with 200,000 votes. We cannot allow that. So Matiang'i, we are going to give you a prime cabinet. So Kalonzo is the best. We will give you a flag bearer, then we take a Natembeya. So Natembeya is the best to deputize Kalonzo Musyoka because Luhyas has been stand with us for the long time, since 1990s up to now. So Kalonzo, when you are being appointed to vie for this president candidate, ensure that you deputize with Natembeya, because this nation want a change. William Ruto is a municipal capture.
Huyu jamaa anaruka.
Municipal capture is a worst of corruption, abuse of public and intact public policy.
Anaruka kihepa.
Let us look at his characteristic. William Ruto is a dictator, caution, temperamental, dictatorial, authoritative, rude, and even a thief. So this nation, we want people who can change it and make it to be an in an. So Kalonzo is the best. Coming 9 August 2027, we want a change. And let me tell you this, we still expect 10. We still expect 10 counties from Mount Kenya region to join us. Out of that 10 counties, we have at least 5.3 million. So when Rigathi Gachagua, the kingpin of Mount Kenya region, come and join us, we'll be able to deliver those 5 million. So let us be prepared. All Gen Zs, come together because we want this nation to be changed. We don't want dictator in the office. So finally, as I'm concluding, I want to tell Lagat, there's no way you are killing Gen Z. And 2022, we have 17.8 million votes who are you, Gen Z. And the moment you are killing Gen Z, that means that Gen Z are coming out with various ideas. So this killing of Gen Z will affect the 2027 year election. So all the Gen Zs, make sure that you are coming with identity card on 9 August 2027. Come out and vote. And our main objective is to set William Ruto out.
Wawili. Mmoja ni William Samoei Arap Ruto na His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga. Unajua nikiita hivyo hawa majamaa wanasikianga raha sana. Sasa acha niwaambie, kuna mtoto wetu mmoja ako kwa chama cha ODM anaitwa Edwin Sifuna and he is our son.
Aboe. Aboe. Last born. Abong'ade. Aboe.
Na mimi wale watu wanapangia mtoto wetu njama ati ya kumtoa ODM ati sababu opinion yake haifevi hao, wacha niwaambie. Unaona hiyo chama yenyu ya ODM tunajua ni ya akina nani, na sisi tuko hapo tu kuwashikilia nyinyi muone kuwa nyinyi si wa kabila. Lakini wacha niwakataze leo, ile siku mtamake move ati mnatoa Edwin Sifuna hapo, hiyo siku ndio nakwambia ODM itabaki shell.
Aende. Ah, bwana aende.
And I am telling you.
Bwana huyu jamaa aende. Matako yake bwana. Huyu jamaa aende.
Uko na swali?
Mr. Speaker, swali, swali.
Order, order.
Mr. Speaker, Mr.
Swali.
Speaker.
Is this point of order maswali? Usiekol swali.
Speaker, mambo ya ODM ikiongelewa inafaa iongelewe na watu wa ODM. Wanjala anasema ya kwamba wale ambao wanataka kufukuza Sifuna kwa ODM anawajua, na ninajua kwa akili yake anajua ni Wajaluo. Yule mtu ambaye alianza kumjibu Sifuna leo ni George Aladwa, ni Mmaragoli, huyo ni Mjaluo. Wacha kuongelea mambo ya ODM.
Ona longi yake ametoa Buchari hiyo.
Mr. Speaker, swali.
Na hiyo longi imetoka Buchari hiyo.
Asante sana Mr. Speaker.
Asante sana Mama Speaker.
Ningependa kuambia member mwenye ako floor, ODM iko na 20 years. Na Edwin Sifuna amekuja ODM juzi tu. So sisi kama watu wa ODM ako free kutoka na aende. Asante sana Mr. Aende. Aende, anasema nini?
Sasa tulieni, si wameleta maswali,
Aende huko.
Deno, songa mbele.
wacha nijibu hao.
Deno.
Wacha niwaambie leo,
Maka ina yake ni ODM. Maka bibi yake inafaa ni ODM.
Deno. Tulia bwana. Deno. Songa huku bwana.
wacha nijibu hao. And I want to tell you, wacha niwaambie leo, huyo Edwin Sifuna mnaona hayuko peke yake, ako na sisi kama jamii ya Magharibi. Na kama mnajiona nyinyi ni wanaume, na wapea mtihani leo. Wacha niwaambie, na wapea mtihani leo.
Fanya kwanza.
Enda mwambie Raila Odinga aende amguze amfukuze. Unajua, wacha niwaambie, mlituzoea kwa miaka mingi, mkampiga Ababu na Mwamba, mkamtoa kaenda. Saa hii jaribuni, nataka kuhakikishia leo, kama mtaguza Edwin Sifuna omwana wefu mulala soliyo mumutile.
Order, order, order. Wewe peleka hiyo kitu yako huko.
Mr. Speaker. Oya, mimi ndio next. Mimi ndio next, almost one hour.
Wacha niwaambie, huyu Edwin Sifuna amesaidia chama cha ODM kwa muda mrefu.
Speaker, naenda matanga, so nipeni mfuate niende. Nimeomba tu.
Amesaidia chama cha ODM kitu ya kwanza.
Order, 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 order.
Baka bibi yake ni ODM, bibi yake ni ODM.
Swali ya mwisho. Order, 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 order. Swali ya mwisho.
Tutamnyang'anya baka bibi. Aendelee hivyo. Magoto jomage madonjo go.
Jobola lelo.
Nataka niulize huyu jamaa, Ruto jamaa.
Member, member.
Member.
Mr. Speaker, hapa kuna jamaa.
Okay, sorry.
Si nishamwambia Moshi wewe.
Member.
Hey.
Fuatiliano Speaker.
Mimi ni mgeni. Nataka niulize member, Ruto alianza ODM. Alifukuzwa ama hakufukuzwa? Sasa Sifuna ni nani? Aenda aanze chama yake tuone kama itakuwa strong.
Sawa. Tulia. Unajua, wacha kupiga makofi my friend. Sisi ni wale watu tunawajua. Wacha niwaambie leo, hiyo chama cha ODM imekuwa ikijificha kwa Waluya, ikitumia Waluya vibaya, mkichukua maendeleo mkipeleka Nyanza. Wacha niwahakikishie leo, kama nyinyi mnajiona nyinyi ni wanaume kamili, labda Yesu arudi tena kama jamii ya Magharibi, mtaona ile kitu tutawaonyesha. Hatutakubali tena, nikimalizia, hatutakubali tena jamii yetu ya Waluya kunyanyaswa na watu wa maji.
Enda uweke pikipiki fuel wewe.
Huyu mtu Edwin Sifuna akiguzwa, hiyo siku ndio mtajua kwa umbo ni nje.
Bwana aende, bwana.
Na mimi namalizia nikisema hivi,
Speaker uende bwana.
Enda ukojoe kwa pikipiki.
namalizia nikisema hivi, namalizia speaker, namalizia
Tutamnyang'anya baka bibi.
Deno ukojoe kwa pikipiki.
nikisema hivi, kuna mtu hapa amekuja hapa
Baka bibi anakula kila siku ni ODM. Kindiki jaligi.
Alinyang'anya Gachagua bibi.
Akaongea maneno ya Kalonzo Musyoka.
Who bwana mtu wa media?
Kalonzo ni Bantu, mtoto wetu.
Who is Sifuna in this county?
Rigathi Gachagua ni mtoto wetu.
Who is Sifuna in ODM?
Huyu jamaa anaitwa Matiang'i ni mtoto wetu.
Who is Edwin Sifuna?
Hatuwezi kataa watoto wetu na wale wote ambao Rigathi Gachagua atasema ndio hapo ndio tutaenda, na Rigathi Gachagua ndio
Bwana imenya omera. Imenya na. Devi imenya na dini. Bwana.
Ni Sifuna kinyawange.
coach.
Speaker.
Naona kama limwenye kurera kumwinyowe.
Wewe